Peke yake hawaitakii mema Yanga. Ndani ya Yanga kuna Simba.
Ndani ya Yanga kivipi MZEE Magoma?
Kuna Simba. Nakueleza. Ali Kamwe yule mtoto ni Simba.
Ali Kamwe ni Simba.
Ni Simba. Manara ule mwana anatokana pale jana ni Simba. Maana sio Yanga.
Wanahujumu Yanga kwa maana.
Ndo manake huwezi kulitoa hili jambo kwa kipindi hiki. Wiki mbili tunacheza na Simba, unatoa mgogoro mkubwa kama huu. Huu mgogoro mkubwa. Sawa? Mimi kama nasimama nao ni mgogoro ambao utakaotikisa nchi. Jana tu peke yake umetikisa nchi mzima.
Sio nchi, Afrika nzima.
Afrika mzima. Mliona hilo eh? Sasa mimi huwa ndio maana mimi ile hukumu mimi niliificha.
Kutaka watu waone.
Sikutaka watu waone, sikutaka hata nyinyi waandishi habari mjue. Nilitaka niwaite wale viongozi niwavute pembeni kiutaratibu tu. Jamani, mimi nina hukumu hii hapa. Hukumu hii inakutaka ninyi muondoke madarakani. Sawa bwana eh? Kupitia wadhamini. Lakini sihitaji muondoke kutokana na nguvu yenu jinsi mlivyo.
So nguvu ya health engineer unaiona Yanga pale.
Nguvu ya pesa inaonekana, pesa za Yanga sio pesa za engineer. Engineer hana hela.
Kwa ni klabu yenyewe inajiendesha.
Hela ya Yanga. Wakati mnaposema engineer mnaizungumzia Yanga ina wadhamini wangapi? Sawa? Ina Azam wanatoa bilioni 3 kwa mwaka, bilioni 3.
Bilioni 3
Sawa bwana? Wako SportPesa wanatoa bilioni 5 kwa mwaka.
kwa mwaka.
Ni bilioni ngapi hizi? 8.
Bilioni 8.
Sawa? Wako wao wenyewe GSM wanatoa bilioni 5. Lakini hiyo sina uhakika nayo kama kweli inaingia Yanga, kwa sababu inaweza kaingilia mfuko wa mbele ikatokea mfuko wa nyuma, kwa sababu yule msimamizi aliotuletewa pale wa Yanga rais katokea kule GSM.
Hela inazunguka.
Inazunguka, inaweza katoka huko inaingia mfuko wa huku. Imetokea mfuko wa barazani unaingia mfuko wa kushoto, nimetoa kumbe, kwa sababu mikataba yote sio wanaweka wao wenyewe, na yeye ndio mfanyakazi wa kule. Utaamini vipi kama hizi bilioni 5 zinatoka?
Lakini tunaona usajili mkubwa kumbakisha Aziz Ki sio swala dogo.
Nimeukubalia huo usajili mkubwa. Sawa? Lakini ndani ya usajili kuna siri nyingi sana. Sitaki kuzizungumzia sana.
Ambazo hizo ukiziweka wazi pengine watu watachukia kabisa.
Pia kabisa yeye.
Hata kwa uchache MZEE Magoma.
Hawana wachezaji wao pale. Pale kuna wachezaji ambao sio wao, sio wa klabu ya Yanga ambao wao hawana uwezo wa kuwalipa.
Wachezaji gani ambao sio wa Yanga?
Kuna watu ambao wanawamiliki wale wachezaji.
Wanawamiliki akiwemo Aziz Ki
Akiwemo Aziz Ki, akiwemo Diarra, Pacome Zouzoua, sawa? Yao Kouassi. Wale wanamilikiwa.
na wadhamini fulani.
Mimi sitaki kuweka wazi. Unajua mimi wao watoto wananiuzi mimi hawa. Hawa kina Ali Kamwe, mimi wananiuzi sana.
Hawamjui Magoma ni nani.
Yaani wale wanataka kunichokonyoa mimi.
Wanataka waone upande wako wa pili sasa.
Wanataka kunichokonyoa mimi. Mtanichokonyoa mimi, mtaniweza wapi? Nyie ongozeni Yanga bwana. Tuko katika mechi ya Simba na Yanga sasa hivi. Tukae tujipange tucheze na Simba. Sio mnaleta vitu kama vile vya vurugu. Maana kile wanachofanya wao ile ni vurugu.
Ili mshinde kupata matokeo kwa mtani wenu ambao ni Ali Kamwe na Haji Manara.
Sio wakati wake kwa sababu ndani ya Yanga kuna Simba. Haji Manara. Ndani ya Yanga kuna Simba.
Jana Haji Manara
Wao wanataka mchezo sio tuupoteze.
ili malengo yao yatimie, Ali Kamwe na Haji Manara.
Ili malengo yao yatimie. Unaona bwana eh? Hilo mimi yani hilo mimi nalijua.
Unalijua kitambo tu.
Nalijua kitambo tu. Najua hata ile mechi ya kwanza goli 2-1, sisi tutakiwa tufungwe. Na mimi ndio naamka nikawaeleza hii mechi tunapoteza kwa sababu watu 1 2 3 wanafanya hivi.
Ile mnafungwa na Kibu Denis anawakanda mara ya pili.
Tuna hii ya mara pili ya 2-1.
Nyinyi mnashinda.
Sawa eh? Hii tunashinda sisi. Sawa eh? Ile sisi tutakiwa tupoteze ile mechi. Nani aliongea na media?
Ila uwezo ukaamua.
Si nimeongea mimi? Kuna 1 2 3 Yanga hii mechi wanapoteza. Na wanaoshiriki katika kitendo hicho ni viongozi wenyewe wa Yanga. Hawa watoto.
Manara
Hawa watoto. Kwani viongozi wa Yanga basi watoto wako wengi? Basi. So hii siwezi kumtaja mtu. Sawa bwana? Wamekuja kuishtukia ile baada ya kutoka paka baba tunawakabidhi mechi basi wazee. Ilikuwa ni maana yao kwamba ule mpango walikuwa wameufanya, tukipoteza ile mechi basi wazee wapewe lawama kwamba tulikuachieni nini timu. Lakini baada ya kuachana mimi wakawa wametulia. Na hii pia nimeshaiona sasa wanaianzisha mapema. Kwa sababu wewe ile kesi haikuhusu mahakamani. Kesi ya wadhamini, wewe unakwenda kule unakwenda kuchukua hukumu.
wewe kama nani?
Wewe kama nani?
Unataka nini?
Unataka nini? Na mahakama kwa nini muwape watu ambao hawahusiki katika kesi ile? Wale ndio walioshtakiwa mpaka wanapewa za nyaraka. Walioshtakiwa ndio wale. Kwa nini? Leo anazungumza kwamba mama Fatuma Karume pale signature yake, nimemsikia nani mwanasheria?
Wanasema umefoji.
Imefojiwa. Sio kwa sababu wamefoji.
Mimi nimewasave wale, nimekuwa nimewasave wale.
Maana mtaani wanadai watu kwamba umefoji na wewe sio mwanachama hai wa Yanga.
Sasa kama mimi sawa, na huu wanachama wangu ndo nitawapa hivi vitabu, sawa?
Naona hizo vitabu na kadi hapo.
Nitakuchambulia hizi kadi zote. Unaona bwana? Kwa hiyo wao wanaposema kwamba umefoji, wamefoji wao. Wao ndio walikwenda mahakamani kwenda kuchukua zile nyaraka mahakamani wakati kesi sio yao. Leo inatokea saini pale ya mtu kaweka, kafoji nani kama sio wao? Nani kafoji ile saini? Sasa vitu hivi vya kisheria, kama vya kisheria, wao wanapoona kitu hicho wawaachie mwenyewe, waachie Mama Fatuma, mama yetu Fatuma Karume aende mahakamani akashtaki.
Kama kweli umefoji.
Kama kweli.
Kwa MZEE Magoma unataka Mama Fatuma mwenyewe Karume mama yetu ndo aamue kwenda kushtaki.
Sio wale wanashtaki kama nani? Ndio kitu ambacho mimi ninachoshangaa. Kesi haikuhusu, kesi inamhusu mtu mwingine. Wewe unakwenda kuichukulia, unakomaa. Uchungu wa nini unakuingia wewe?
Watulie dawa iwakolee.
Watulie tu dawa kule. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilichokigundua ni kwamba hapa kuna kitu katikati ambacho kipo. Sawa? Kuna kitu kipo katikati kipo ambacho wamekiandaa wale katika kuibomoa Yanga katika mechi ya Simba na Yanga. Sawa bwana? Mechi ya Simba na Yanga wale tayari kuna kitu washakifanya. Ila ngao yao nataka niwalinde mimi. Sasa mimi sina mgongo au shuka kuwalinda wale. Mimi nawachia wenyewe.
Na ile kauli ya ubaya ubwela itarudi.
Wahakikishe mechi ya Simba na Yanga tunashinda. Vinginevyo tukifungwa Ali Kamwe, Manara watatueleza. Kwa sababu ndio Simba walikuwa na Yanga.
So Yanga kichapika tu, Ali Kamwe na Manara ndo wana majibu.
Ndio wana majibu ya kujibu, kwa sababu wale sisi ndio sasa hivi wanaotufanya kuzunguka zunguka nyuma ni wao. Kwa sababu hili swala sio la kutoka kipindi hiki. Tuko katika mashindano makubwa. Wanakuwaje wao wanapeleka mtandao Magoma anataka kuwaondoa viongozi wa Yanga. Magoma anataka, kwa nini? Unatafuta sababu, anakuambia sisi tumekwenda mahakamani kwenda kuchukua. Mwanasheria huyo. Mwanasheria wewe umekwenda chuo kikuu, umesomeshwa na babako mzazi, unakwenda tumekwenda mahakamani tumekwenda kuchukua hiyo. Hii inakuhusu ile kesi? Wewe mtoto mdogo bwana, kama umesoma wewe tulia kwa na watoto wenzako bwana. Si akacheza anapochezaga.
Kina Magoma wamesoma na wamekaa kimya.
Ndivyo unavyotakiwa. Yeye ana viwanja vyake vya kucheza kacheze unapochezaga na wanasheria wenzako. Wewe unaliona swala limekosea, basi mwambie mama. Mama, swala bwana hili liko hivi hivi, atakwenda mahakamani. Kile mahakamani tutamwambia mama, umekuwa served katika kesi yetu? Ah, sikuseviwa. Sasa kwa nini iwepo saini? Kama ni saini ni huyu mwanasheria alikwenda kuiba zile nyaraka kule mahakamani. Ina maana kuna mtu ambaye alitoa zile nyaraka mahakamani, hapa kuna forgery ambayo wao wameifanya. Na wasiwasi huo kwamba mahakama kupitia watu wao huende kawa nao wameshiriki kutoa hizo nyaraka kuwapa watu ambao sio kesi yao ile.
Unahisi kuna mchezo katikati.
Ndio nasema. Sawa? Nina wasiwasi chombo cha mahakama Kisutu kwa kutoa nyaraka zile kuwapa hawa upande wa pili, kwa sababu wao wenyewe wamesema kwamba sisi tumepata zile nyaraka mahakamani, wamezipitia zenu. Je, kuna majina yenu nyie mnahusika? Sawa? Sikutaka kusema. Sikutaka kusema. Ile kwa sababu wananiforce niseme. Mimi nimekwenda kisheria, sawa? Na nimepeleka ushahidi wa kisheria. Sawa bwana? Na tumekwenda mpaka hawa wadhamini ambao walikuwa wanakataa kwenda mahakamani, tumewatangazia mpaka kwenye magazeti. Mahakama imeamua hivi, katangazeni kwenye gazeti. Tumewatangazia, sawa bwana? Mdhamini mmoja kabaki, ndio mwenyekiti wao, ndio mwakilishi. Anakwambia yule na hawa inaonekana kama kitu kimoja. Sasa yule si mdhamini wetu wa klabu? Unataka tuwe mbalimbali? Yanga inaongozwa na nani? Sina wao. Mimi timu yangu timu gani? Si Yanga. Wakati wao wanaongoza sina wakubali kama ni viongozi wangu. Sasa wanataka niwaambie kwamba hawa sio viongozi wangu? Mama alipoteza baba. Sawa? Akija baba mwingine akija kuoa Ni baba yako huyo. Unaelewa hilo? Na sasa mimi nawaambia kwamba wale bado watoto wadogo, Yanga hawaijui. Sawa? Hawajakomaa. Mimi ni mwanachama wa Yanga Afrika.
Waonyeshe kadi wazione.
Wao wanazungumza kwamba oh, yule sio mwanachama nini, kutokana na katiba hii yao, eh? Mimi sio mwanachama wa Yanga. Sawa? Kwa sababu hii mimi ndo naipinga mahakamani. Sasa nitachukuaje kadi yao? Siwezi kuchukua. Ila na mimi kutokana na kadi zangu hizi, kutokana na zile katiba zangu halali, wao sio wanachama.
Sio wadhamini.
Si wanachama. Udhamini ni biashara. Sawa bana?
Ndio udhamini wa ndani.
Udhamini wa ndani. Sawa bana, ni biashara.
Hii kadi yako bado ukiwa kijana kabisa.
Ukiwa kijana kabisa. Hii ni ya katiba ya 68 kadi hii. Katiba ya 68. Sawa eh? Nakuja nakupa hii ambayo ndugu yangu Msume alikuwa ameizungumzia, lakini nitakuja hivyo kumuondoa, atajua kwamba yeye anajua katiba au anajua katiba. Hii ya 92, katiba ambayo amesema ya 92. Sawa bwana? Nigeuze? Aha. Ah, okay. Uko? Aha, okay. Okay. Umeona eh? Hii ni katiba ya 92. Sawa eh? Hii ni katiba ya 2010. Sawa bana? Ni hapa. Unaona hiyo? Umeona hiyo eh? Kadi hii ni ya katiba ya 2003. Lakini hii tuliipinga kidogo.
Ile ushahidi unao kwamba hii tulipinga na kadi ni hii hapa.
Tuliipinga kwa sababu ilikuwa haikutimia vizuri. Sio bwana? Lakini ya 2003. Tumeelewana eh? Huyu ni Jamal Malinzi. Jamal Malinzi ndo alitoa hii kipindi chake kama katibu mkuu. Kadi yake ndio hii. Umeelewa? Na kadi zote ziko hapa. Sasa huwezi kuniambia wewe una kadi yako ya ATM ile ya kutolea pesa benki, eh? Alafu unasema wewe ndo mwanachama wa Yanga. Ila mimi si mwanachama kutokana na katiba hii, mimi sio mwanachama kwa sababu mimi naipinga hii. Sawa bwana? Lakini kutokana na katiba yangu ambayo wale imewafanya waingie madarakani, wale waliopita, eh? Hawa nao si halali hao waliokuwa madarakani katika katiba ile. Sawa? Kwa hiyo wao wananikataa na mimi nawakataa.
Mnakataana.
Tunakataana. Sawa?
Kwenye hukumu.
Vitu vyote mimi sikuvitaka hivi vitokee. Sawa? Wao wananiforce mimi vitu vitokee katika kipindi kama hiki. Sawa? Kwa sababu mimi nilikuwa na busara zangu toka ilipotoka ile hukumu, nilikuwa na haja tu nikae chini chini nikutane nao wale bila kuwa na waandishi wa habari. Kimya kimya. Lakini kwa sababu wao wamenichafua mimi, wamepeleka ile kesi huko wakaitembeza wao wenyewe. Unaona bwana? Imefikia mimi kuzungumza. Haya ninayozungumza ni machache tu.
Yako mengi.
Yako mengi.
Ipo siku utasema.
Dakika, saa, siku na wiki itafika. Utakuwa sio kama hivi ulipokuwa wewe na waandishi wa habari, vyombo vitatu. Mimi nadhani hapa kwangu patajaa. Sawa? Namwambia Manara hapa ndo nyumbani kwangu mimi. Namjibu Manara, hapa ndo nyumbani kwangu mimi. Yeye alikuwa anasema kwamba yule anapanga anashindwa kulipa kodi ya nyumba, ndo namwambia hapa ndo nyumbani kwangu mimi. Sawa? Aache ule mchezo wake wa kitoto wa kubinuka binuka. Sawa? Asiwe gari la mchanga. Kuna wakati wa kuongea na kuna wakati sio wa kuongea. Hawezi kumuongopea mtu wote kama yeye ni Yanga. Sawa? Yule sio Yanga, yule Simba.
Anahujumu timu.
Yule anatuhujumu. Na huyu mtoto Ali Kamwe hivi anatuhujumu. Sawa? Kuna hujuma anatuhujumu. Yule baba yake ndio yuko katika kamati ya utendaji ya Simba. Ali Kamwe. Sawa? Nina wasiwasi anaweza akatumiwa vile vile. Kwa sababu hivi vitu sio vya kuvitoa hadharani kwa sasa hivi.
Itakiwa tungoje mpaka mechi ya Yanga na Simba itoke wafanye mambo yao, au toka walipokuwa wameipata mwezi wa 5 wangetangaza pale pale. Unakaa vipi unafanya subira mpaka leo? Ina maana wewe una maana yako.
Kuna plan.
Mimi nashukuru bwana, mimi hayo madini machache yatakutosha kwa wewe, ila mimi ombi langu tu kwa wanachama na wapenzi. Na washukuru wanachama wa Yanga, na washukuru wapenzi wa Yanga. Ushaelewa bwana? Pamoja na miemko yao, sawa? Lakini nawawekea wazi kwamba ili swala haliwahusu viongozi wa Yanga,
Ni katiba.
linawahusu wadhamini wa Yanga na linahusiana na katiba ya Yanga.
Kabisa sahihi kabisa.
Umeelewa bwana? Umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo hawa wameuingilia mchezo wakati mule ndani katika kesi ile hakuna jina la Engineer Hersi wala Ali Kamwe. Sawa? Nia ni kutuvuruga. Tukae pamoja, tushikamane, tucheze mpira wa Simba. Wakiwaamini wale, tumeondoka hiyo mechi. Mimi nakwambia utakuja utanifuata hapa nyumbani. Kama wanawaamini na haya maneno yao wanaozungumza, tunaondoka na Simba. Nashukuru.
Ila unashukuru pia Hersi amefanya usajili wa Clatous Chama, au pia Chama pia ni mipango ya kuihujumu Yanga,
Chama si mchezaji wa ajabu. Mimi naona Yanga wamemsajili Chama. Chama si mchezaji wa ajabu. Sio bwana.
au ndio plani za kuimaliza Yanga kimya kimya?
Ni kiasi kuwaziba watu. Naona kuwaziba watu wasiwe na mahojiano ya kuhoji kitu kingine zaidi ya Chama. Watu wote Chama, hebu ingieni mwandamane. Yule mtoto mwendazimu sana yule nani Ali Kamwe. Ingieni na mabango andamaneni. Hao wanatembea mtaani. Nini? Yaani hata kwa Ulaya wakina Ronaldo wanaosajiliwa ungekuwa wanafanya vile singekuwa balaa. Hajafika hata robo tatu ya Sunday Manara.
Sunday Manara kopo ni kiboko.
Ndio nakwambia. Hajafika hata serusi ya Dilunga.
Dilunga mwenyewe.
Maulidi Dilunga. Sawa? Anakwenda leo yule anakwenda watu wa kupelekwa namna hiyo walikuwa ndo hawa kina Maulidi Dilunga. Wakati tushachukua kombe na nini Mwanza, tunarudi na train. Sawa, mpaka Kambarage anamfukuza yule driver wa train. Lakini sisi tukaenda kumwombea mzee, hii furaha ya Yanga. Oh, mbona kaka kanga za Yanga kule mbele hii ili shirika likwamba sawa, karudi kwa sababu ya Yanga Afrika. Ndio ilikuwa kipindi kile, sio hawa kufanya hivyo. Tena unafanya kitendo hicho wakati huku tumempoteza mdhamini wetu mkuu wa Yanga, Yusuf Mahabubu Manji, aliyeituliza Yanga mpaka ikawa inatawalika. Wao wameikuta Yanga iko baridi. Sawa? Mdhamini ambaye ameiendesha Yanga kwa pesa zake bila kuuza chupi, gagulo wala fulana. Anatoa pesa yake tu. Umeelewa hiyo? Hivi kweli wewe kifo unatangaza wewe mwenyewe, leo unachukua wapenzi unaambia bwana andamaneni huko kwamba tumsajili Chama? Si upuuzi? Yule mtoto Simba. Ali Kamwe Simba. Ali Kamwe Manara wote Simba. Mimi kuambia kweli lazima niwaambie ukweli.
Unaachana.
Atakayechukia na achukie, atakayefurahia na afurahie. Lakini wale watoto Simba, ndani ya Yanga kuna Simba. Wangekuwa na akili haya wasingeyafanya ya juzi mpaka jana na kina Edo Kumwembe. Tena na wasiwasi hata Maulidi wa Kitenge.
Kimwembe naye na Maulidi Kitenge unawahusisha?
Kitenge?
Alikupigia simu.
Sasa yule mwandishi wa kumhoji mtu, yule anafanya vurugu yule mwandishi yule. Yule sio mwandishi bwana. Kitenge anafanya vurugu tu. Hey, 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 nini? Wewe umemwita mtu unataka kuuliza swali ili upate faida. Sawa bwana? Unafanya vurugu vurugu. Wewe sio mwandishi. Wewe umewekwa tu hapo na nani, watu wanakuhifadhi na kuweka basi ni hivyo. Wanamhifadhi watu wanamstiri.
Nyota kali.
Ana nyota kali basi. Na sio nyota kali. Sisi tunafahamu bwana. Wewe tuache Sisi tuko mjini bwana.
Siri.
Sielewa? Sababu mtu mwenye akili zako huwezi kufanya vitu kama hivyo, unamhoji mtu. Nini? Sasa wewe mwandishi utakwenda kwa Ulaya unaambia huyu mwandishi wa habari huyo. Si unamwambia tu kama huyu anauza anaimba nyimbo za bongo.
Hip hop prime. Miondoko fulani kufoka.
Sasa kumbe nini? Na ndio hao walikuwa wamechonganisha mpaka hili. Wale wamepitia hao wakachonganisha hili lote kulipuka nini? Wao kama kitengo cha pesa wanapiga kweli kweli Yanga. Hiki kitengo cha media hakina hesabu hiki. Watu wanaingiza hela wanagawana.
Hiki. Sasa usiwachafue watu. Nawaambia tu wanachama tushikamane, wapenzi wa Yanga acheni miemko, kwa sababu mkiwa na miemko mikubwa tunaelekea huko walipokuwa wamelenga wao, tutapoteza mechi zetu, tutapoteza mashindano yetu ya kimataifa, na hili ndio lengo lao kubwa kufanya hivyo. Sababu ningekuwa mimi nataka kulifanya hilo, ningekuwa nishalifanya muda mrefu, mwaka jana mwezi wa 8. Inshallah bwana.
Mimi nakushukuru sana MZEE Magoma.
Asante sana, karibu tena hapa nyumbani kwako. Ofisi zetu tunazifanyia humu ndani, hatuna matatizo. Shukrani.
Ilikuwa ni exclusive interview na MZEE Magoma. Mengi umeyasikia, wanaohujumu Yanga na wafahamu na wamewataja kwa uchache. Mimi ni Kasamalo, karibu sana Bongo Touch.